Hiyo yote unasema sikubaliani na hiyo, lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi
Hey.
Nani huyu?
wazazi na familia yetu.
Nani huyu aliye?
Leta hii simu. Hebu leta hii simu.
Siwezi mambo yenu hata sitaki.
Leta hii simu.
Siwezi.
Hakuna, lazima nijue ukweli leo. Mbona unanificha? Lazima nijue ukweli. Catherine ni nani?
Mzee uongee naye.
Catherine ni nani?
Simjui.
Catherine ni nani?
Simjui.
Kwa nini unataka kuwekana mimba?
Hakuna mimba.
Kwa nini unataka kuuana?
Hata hakuna kuua.
Wacha nikwambie. Kama umekuwa ukinitumia hizi miezi, hebu simama.
Wacha.
He? Mzee alikuja akabadilika. Sio pombe, sio wanawake, sio anaenda analala nje mwezi, hajui tunakula nini. Kwa John ndugu yake ndio huyu ameanza kunipenda, ameanza kunikatia. Sasa mambo ikawa mingi kwa hii mboma. Sasa naye mama yake ndio huyu anaanza kunigombanisha.
Hold on kiasi manze. Before you continue watching, we are here to advertise jobs. If you have a job to advertise like furnitures, plots, lands and apartments. Unataka kuuza ama unataka kurendisha ama unataka kununua, we are here to advertise as wana Kito Smart KE TV. Without forgetting, pia tunauzanga dawa za herbal, dawa za kienyeji, dawa kama za kuumwa na tumbo, kuendesha, kufura tumbo, kufura miguu, dawa za ugonjwa za zinaa kama STI na UTI. Tunauza hizo dawa zote kama unaumwa na tumbo na kama bado ukienda period unaanza kuumwa na tumbo na kufura. We are here kuadvertise kazi zetu na kuuza dawa. If you want to reach us, call the number that's on screen or 07 14 15 22 08. You can call us or WhatsApp us. Thank you. Hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this time as sisi wana Kito Smart KE TV, na tumesema ni asante. Mungu amezidi kuwa nasi na Mungu amezidi kutusimamia kwa kila jambo lote ambalo tunafanya. Kwa wale wote wanakaribia Christmas, we say Merry Christmas and Happy New Year kwa hii tarehe. Tunajua tunakaribia Christmas. But sasa kulingana na hali yenye tuko nayo saa hii, mimi kusema ukweli kama Kito, kusema ukweli mimi hii kitu imeniudhi kulingana na kenye mzee anafanya. Lakini we don't want to blame mzee ama to blame Mama Sara ama to blame Sara. So niko hapa nataka nisikize kwa upande wake Mama Sara. Tuone Mama Sara naye ametuandalia magani. Hata yakiwa ya uongo utatuambia ama ya ukweli, nataka songa hapa. Baba, tuko sawa hapa? Otis, tuko sawa? Mama, ningependa kuuliza sasa, tuingie kwako wewe mwenyewe. Kwa asiye kujua.
Nauliza.
Sasa mtu amekuja hapa na hakujui ama mtu anakuona kwa hii TV yangu na hakujui, unaitwa nani?
Anijui. Mimi naitwa Maggie
Margaret nani?
Daniel.
Margaret Daniel. Oh, juu ya huyu mzee.
Yule mzee.
Mbona unajiita Margaret Daniel na uliachana na mzee ukaoleka kwa Mtiso? Mbona si Margaret Mtiso?
Nataka ajue, nataka Sara ajue baba yake ni huyu Daniel.
Oh, babake ni huyu Daniel. Kama ningependa kuuliza swali na mimi nataka nikuulize swali nikiendelea. What happened ama nataka uniambie venye mlimeet na huyu mzee. Ilikuwaje?
Haya, vile tumepatana na huyu mzee, nilipatana na yeye kama sina mtoto, niko msichana. Alikuwa mzee mzuri, alikuwa na heshima, alikuwa ananipenda. Tulikuwa tunaenda mpaka maout. Ai, mpaka nikaona huyu mzee ananipenda. Mpaka nikamzalia. Nikamzalia Sara. Ile alikuwa tu ananipenda, ananionyesha heshima, anaenda mpaka nyumbani kwetu. Ah, mi nikafurahia. Sasa mi tulikuwa tunaishi maisha mzuri. Tulikuwa tunapendana. Sasa ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo. Huyu mzee wakati mlioana, huyu mzee Daniel, nasikia siku hizi wanamuita Manywele. Mlikaa naye muda upi kwa ndoa moja? Mlikaa naye miaka mingapi ama muda upi?
Tulikaa miaka 6.
Miaka 6. Wewe ukajitoa.
Mi nikajitoa.
Na nini kilichofanya ujitoe?
Hey. Pale mambo ilikuja ikabadilika.
Ilikuwa namna gani?
Hey. Mzee alikuja akaingilia pombe. Alikuwa ako na kazi mzuri kwanza, wacha nikwambie.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa askari.
Alikuwa askari.
He. Mzee alikuja akabadilika. Sio pombe, sio wanawake, sio anaenda analala nje mwezi, Ajui tunakula nini kwa nyumba. Ameniachia watoto. Watoto wanafaa wakule, wavae. Hakuna hata chakula. Naye mzee John ndugu yake ndio huyu ameanza kunipenda, ameanza kunikatia. Sasa mambo ikawa mingi kwa hii mboma. Sasa naye mama yake ndio huyu anaanza kunigombanisha.
Mama ya nani?
Mama Sasa hata sielewi, mambo ikakuwa mzito kwa maisha yangu.
Bibi ya John. Nikuulize, mama, shida uko na shida moja, unapenda kuenda. Sijui ukienda unaenda wapi, kwa sababu ulianzia hapa, sasa umefika hapa. Rudi tu hapa, rudi tu hapa.
Acha nirudi.
Rudi, usiende. Eleza tu kama umesimama.
Ni sawa, ni sawa.
Usiende. Unasema mzee John alianza kukupenda. Alikuwa anakuambiaje?
Mzee John tukipendana pale alikuwa ananiita babe, sweetheart.
Alikuwa anakuita bwanako akiwa mzuri ama kama ameanza kulewa?
Kama alianza kulewa. Sasa ameona bwanangu anisaidii. Sasa ni kama anataka kunisaidia lakini ni kama ananitaka pande ingine. Unaona? Sasa mi hii mboma nikasikia imenichokesha. Sasa nikaona nimefika mwisho mimi.
Wewe wakati mzee John alikuwa anakusumbua, uliweza kuambia Mr. Daniel brother yake that unasumbuliwa na Mr. John?
Sikumwambia lakini
Mbona hukumwambia? Mama, mbona wewe si mtu wa kuambia mtu kitu?
Sikumweleza wakati Juu tulikuwa tumeanza sasa kupitana.
Kila kitu hukusema.
Unaona, ungemweleza kitu akusikize. Juu alianza kuingilia pombe. Anaona wanawake wengine huko warembo kuniliko.
Mbona hukumkalia chini umwambie, kusema ukweli Mr. Daniel, mimi ni bibi yako na nimekuzalia mtoto. Si ndio kweli?
Aha.
Sitaki na hii. Nataka tukae chini kama bwanangu. Tuelewane kwa sababu wewe ni askari. Wewe mzee anafanya kazi ya askari.
Saa hii hana kazi.
Mbona hana kazi?
Aliacha.
Aliacha sababu gani?
Lakini hiyo wakati alikuwa na pesa. Unasikia pesa? Alikuwa na pesa, hata nyumba alikuwa amenijengea nyumba kubwa. Nakaa starehe pale. Lakini ilifika mahali akanionyesha madharau. Unaona? Sasa mimi nikaona hii mboma imenichokesha. Sasa mzee John ndio huyu ananiingilia, ananitaka. Sasa ningefanya aje?
Hii mambo yenye wanasema wewe ulivunja mlango ukabeba na dirisha na vitu za nyumba ukaenda nazo, ni ukweli?
Hapana.
Si ukweli.
Sasa mama kama mimi nitavunja aje? Nitavunja na nini? Hata kubeba nitabeba tu mlango.
Haya, ulienda na title deed?
Sikuenda nayo. Mi pale hapo sijui.
Title deed yake iko na nani? Tunataka tujue.
Labda iko na John.
Mzee si mjinga aseme wewe uko na title deed.
Hapo kwa title hapo mimi nilitoka vile niko, nilitoka tu hivyo na manguo zangu, sikubeba kitu ya mtu pale. Hapo sikubeba kitu ya mtu.
Na according to you, ni nini unafikiria mbona Mr. John anafuatilia mtoto wako na anataka kurevenge na mtoto wako?
Mzee John anasema mi ndio nilienda na mali ya ndugu yake.
Anasema ama ulienda nayo?
Mi sikuenda na kitu. Mi pale nilitoka mbira.
Anasema.
Sasa wanaona wivu juu saa hii nimejitafutia. Mi sikuenda na kitu ya mtu.
Wewe kujitafutia na John kutafuta mtoto wako zikaingilia wapi? Mimi nimekuuliza, what do you think John ana revenge, anataka kuwa na mtoto wako? Hii ndio swali mimi nimekuuliza.
John anasema mi niliacha nimeronga ndugu yake. Anasema mi ndio nimemharibu. Sasa ndio anafanya kulipiza kizazi na mtoto wake. Lakini mimi pale nilitoka bila chochote.
Hii mambo ya kwenda Mombasa Likoni. Mr. Daniel alikupeleka Likoni?
Hiyo wakati nilikuwa sasa ilikuwa hatujakosana. Hiyo maisha ilikuwa vizuri.
Hiyo ring ulimpea ukiwa wapi? Kwa sababu ananiambia hii ring ulimvalisha mkiwa Likoni Mombasa.
Hapana.
Ndio ulikuja ukamvalisha hiyo
Hiyo ring after vile alianza ulevi, alianza kwenda na wanawake wengine, hiyo ndio mimi sijui huko ndio alivalishwa, akakuja akaniekelea maneno. Lakini mimi sijawahi mvalisha hiyo ring.
Hujawahi mzee ring?
Sijawahi. Sijui ametoa wapi hiyo. Hapo ananiwekelea. Hiyo sio mimi. Yeye atafuta wanawake alikuwa anatembea na wao akifanya umalaya. Hapo mimi sijui.
So wao ndo wanaweza kuwa maybe wao ndo walimvalisha
Hao ndio walimweka na ajui. Mimi sio mimi. Mimi sio sijamwekea.
So sasa hii ningependa kuuliza Mtiso. Mtiso ni bwana wako for now. Mbona hukuwahi ambia huyo mtoto wakati mlikuwa mna chat na mzee John, ulikuwa unaambia mtoto waachana na mtoto wangu na usiniharibie mtoto, hii mambo yatakuwa mengi na nitakufanyia kitu kibaya, naweza kupeleka mahali na utaregret. Ni nini ulikuwa unamaanisha? Na mbona hukukuja tu ambie mtoto wako huyu Mr. John ni baba yako ama ni ndugu ya baba yako? Mbona hukuweza kumwambia na ulikuwa vizuri unajua? Kusema ukweli ulikuwa vizuri unajua Mtiso anani John yako na mtoto wako.
Sikumweleza juu John alikuwa anajua Huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Sasa nilikuwa naeleza John aachane na mtoto wangu. Juu anajua huyo ni mtoto wa ndugu yake. Nilikuwa namwambia achana na Sara juu unajua Sara ni mtoto wako, ni kama mtoto wako.
Mama, nikwambie kitu kimoja.
John alikuwa anajua. Lakini Sara sikumueleza kama John ni baba yake.
Swali langu sana nakuuliza, mbona hukuambia Sara mapema?
Sikumwambia hiyo wakati alikuwa mdogo, singemueleza mambo.
Mbona hukuambia Sara? Hilo swali mimi nauliza. Sasa alikuwa mdogo aje na hizi text ni za juzi 2 months ago mama.
Sasa
Si message ni za 2 months ago.
singo.
Mpaka saa hii mtoto wake hajai jua John ni baba yake.
Sasa sikuele. Hajawahi jua juu sikueleza Sara na sikutaka kueleza Sara hiyo wakati.
Kwa nini? Kwa nini ambapo huku mimi ndo nauliza. Kwa nini hukuelezea Sara?
Sara akiwa mdogo sikutaka kumueleza. Juu nilikuwa nimeenda kwa baba mwingine.
Mama wewe ni muongo.
Unaona?
Inaweza kuwa ukweli venye hapana.
Sasa alikuwa anajua Mtiso ndio baba yake.
Mama wewe ni muongo.
Eh?
Ni kwa nini nasema wewe ni muongo?
Sasa ni kwa nini?
Wewe unasema mtoto alikuwa mdogo na hizi text ni za juzi. Mbona hujamwambia hiyo kitu?
Vile nilijua vile
Mbona unataka kuniambia haya wamekuwa wewe according to you venye wewe unajua wamekuwa na mzee kwa muda upi? Juu unasema alikuwa mdogo. Kama alikuwa mdogo, alikuwa na miaka ngapi?
Singemueleza hiyo wakati akiwa mdogo.
Alikuwa na miaka ngapi?
Singemueleza kwamba huyu sio baba yake.
Mimi nauliza kuhusu yeye kulala na Mr.
Unaona?
John. Mbona hukumwambia huyo ni baba yako? Unafanya dhambi na baba yako.
Na yeye John alikuwa anajua huyu ni kama msichana wake.
Sasa mama wewe, mama sasa tungekuwa tumeweka hapa KCP ama
Eh? Juu sasa kwa nini analala na msichana wake na anajua huyu ni mtoto wake? Na John ni mtu mzima.
My true fan, nani anaelewa huyu Madam Margaret ama Mama Sara? Mama Sara anajibu swali hujauliza. Mama Sara, nakuuliza swali. Nataka usikize vizuri. Wewe umetext Sara nani Mr. John, achana na mtoto wangu.
Achana na mtoto wangu.
Mbona hiyo wakati hukuambia mtoto huyo mwenye uko na yeye ni baba yako?
Mtoto wangu ani kiburi, hata anisikiangi.
Ulimwambia?
Hata nikimpigia simu nimweleze, hawezi kunisikiza.
Swali ni ulimwambia akakosa kukusikiza?
Nilikuwa nataka namuita kuja kwa mboma, kuna kitu nataka tuongee na wewe. Si ukuje Sara. Sara anisikizi. Ningefanya nini? Na nilikuwa nataka nimuite nimuelezee. Sara, hivi unafanya kuko hivi na hivi. Lakini Sara unaona hawezi nisikiza. Akinitumia pesa na anafunga simu.
Na wewe namuulizanga pesa unatoa wapi?
Nikimpigia simu iko mteja. Sasa mtoto akinitumia pesa na afunge simu, nikienda kupiga tu hiyo imeshazimwa. Ningefanya nini? Sara anisikizi. Nikimpigia ananijibu. Ningefanya nini?
Ah, wewe uko na uamuzi mgani?
Eh?
Imefanyika na huyu mtoto ashalala na babake. Wewe kama wewe mama sasa uko na uamuzi mgani?
Eh. Sasa nimeshika Sara nikamwelezea huyu ni baba yake, si ndio? Na huyu ni ndugu ya babako, huyu ni ango yako. Sara, achana na John, juu ni ndugu yako. Hii ni laana unaleta kwa mboma. Sasa uamuzi wangu ni waachane.
Huo ni uamuzi wako.
Eh.
Akikataa, ni gani umechukua huko mbele akikataa?
Mimi nimeona sasa tuite wazee wa mboma, tukae chini. Akikataa, nimemweleza nikiwa peke yangu ama na babake amekataa, ni kuita familia tukae chini tuongee. Hiyo ndio uamuzi yangu ya mwisho sasa.
Haya, hiyo ni uamuzi wako wa mwisho. Tumekuja kwa swali la mwisho ama maswali ingine. Mr. John ako na bibi?
Mr. John ako na bibi. Ako na familia.
Mnaongeanga?
Hatuongei lakini ako na familia.
Wewe unajua bibi yake?
Mimi najua bibi yake na watoto wake wanne.
Bibi wake hajakufa.
Hajakufa, ako hai.
So naona ni njia gani mzuri tutafanya ndo tuweze kuondoa hii mambo yote yenye iko. Kama unataka kusaidika unataka aje?
Pia mimi nataka tutafute bibi ya John. Akuje aone hii mambo inaendelea. Tuongee akiwa hapo. Aone hata bwanake mambo ile anafanya.
So mama, si tunasemanga hivi, kuja usimama hapa sasa, nataka kukupea kazi nyingine. Wewe ndakuita tu mpaka nitoka hapo, juu wewe ni wa kwenda. Ndakuwekelea hii mic. This is just the mic. Nataka uangalie hii kamera. Maybe unataka kutuma ujumbe kwa bibi ya John, unataka kutuma ujumbe kwa familia ya John na Sara na mtu mwingine. Nimekupea dakika 3. Nataka mambo yako yenye uko nayo, kama unataka kuambia bibi ya John ama mtu mwingine, angalia hiyo kamera umwambie. Ukimaliza nikuje.
Bibi ya John, mahali popote huko kama unaniona, mimi ni Mama Sara. Wenye tulikuwa tumeoleka mboma moja na tukaachana. Mboma imeharibika, naomba mahali huko popote huko urudi ukuje tuongee. Mboma imekuwa na mambo mzito, ukuje ujionee mboma venye imeharibika. Kwa hivyo mahali popote huko kama unaniona, nimekuomba ukuje tuongee hii maneno.
Mimi sasa penye nafikia naona nafika tamati. Mama, wewe kitu nitakuadvise kitu kimoja. Wacha kuwa ati unajibeba wewe ni msiri. Kitu kinye nimekuja kuona kutoka kwako, wewe hauna communication. Communication, this is whereby we ni ule mtu unangoja kitu ifanyike ndio ukuje baadaye, ama kitu ienee ndio ukuje uiongee baadaye. Kwa nini nakwambia hivyo? Wewe hujaiambia mtoto hata umchukue siku moja ukuje umwambie babako hii kitu na ile happen kwake, si ni kweli? Ukuje uonyeshe mtoto babake, umwambie Mr. Daniel ndo babako. Hujaiambia mtoto, si ndio? Hujaiambia mtoto useme siku moja, wacha nikupeleka kwa familia uone mababa zako ama mababu ama ajui babu yake?
Ajui.
Ajui, si unaona? Hauja take time. Wewe kitu kimekupeleka huko ni mapenzi. Umeenda umeoleka, umejiingiza kwa mapenzi, ufikirii kuwa watoto wanaweza patana huko nje. Hata watu wanafanyanga family meeting. Wanaweza patana huko nje na wazazi na watu. Hata kama hata Mr. John anaifanya kitu yenye anajua ana revenge, but kumbuka anaifanya publicly. Na kama watu wamekuja wakakaa kwa familia wakaongeleshana, haingekuwa imefika kwenye iko hapa. Umenielewa?
Nimeelewa.
So the first person to blame, me I can blame you.
Ni mimi.
Ujakalisha mtoto hata ukamwonyesha babake. Ujakalisha mtoto chini ukamwambia Mr. John ni baba yako, si ni kweli? Wewe hujaambia mtoto, wewe unaonyesha mtoto mtiso. Mtoto akaapa anakatalia mzee. Na ukiona huyu mzee analalanga na huyu mtoto. Ukiona mtoto anakatalia mtu, kuna kitu anafanyanga naye. So these are the things that tunaweza kaa chini kuliko muite familia, we mwenyewe uite mtoto, uite Mr. John, mkae chini na muweze kuongeleshana. Sasa umesema bibi ya John hakuja hapa na uenda hamsikizani na bibi ya John. Do you think mtakaa chini mtaagree mambo?
Lakini familia ikiwa, kwa nini hata kaa?
So mostly, mostly What do you want?
Haya ni familia.
Wewe unataka aachane na mtoto ama ni nini unataka? Na wao wakikuitisha maybe uitishe familia, kumbe ni ukweli wewe ulibeba ma certificate na inaitwa ngaje? Ma title deed. Wewe ndio ulibeba wa kuweka hapo tena wa kuuliza hizo vitu. Uko na maswali ya kujibu?
Sina, lakini tukikaa kama familia, si kwanza mi nataka tukae kama familia kwanza, tuelewane, achane na yule msichana wangu, ndio sasa tuweze kuongelea mambo ingine.
So na waki insist wewe nao uweze kurelease Mr. Daniel. Cause inasemekana wewe umeroka Mr. Daniel.
Ah, Daniel mimi sijamronga hapo na hapo, sijamronga. Daniel ameharibikia tu kwa familia yake. Mimi nilikuwa nishatoka hapo. Sasa sijui walimfanya.
Kwa familia kina Mr. Daniel na Mr. John wako wangapi?
Mimi najua wako watano. Lakini Wako watano.
Watano. So nani mkubwa? John ama John mkubwa alafu Daniel.
Ni John. Alafu Daniel.
Alafu Daniel. John mkubwa alafu Daniel. Lakini enda ukae chini sahi. Mtoto wako ameharibika mama. Kuna wakati nimempata kwa ngori ingine. Alikuwa anazurura na damu za watu. Kwa mkebe na syringe. Kazi yake anadunga watu damu.
Hiyo nayo nilistuka. Sikuwa najua hivyo.
Yeah, so mi nimeshakwambia. So wewe enda ukae chini ujifikirie. Ni nini utafanya ku make sure familia yako imekaa sawa. Ita wa mtu mmoja hata kama ni guiding, lakini mzee kama ni umemfanyia itakuja kujulikana mama.
Ah, mzee sijamfanyia kitu.
Hujamfanyia
Hiyo nayo, hiyo ni kuniekelea, hiyo sijafanya.
Ni kukuwekelea. So mi sina lingine, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Kama uko na wazo lako, tuma comment pale chini. We mwenyewe tuambie unasema kuna kitu ya kumalizia? Kama kuna kitu ya kumalizia ongea. Kama kuna kitu ya kuongea malizia, ni kurelease wewe uende.
Mi ni kusema tu asante. Familia nataka ikue pamoja. Hii mambo ya mtoto kuingilia ndugu yake sio mzuri. Kwa hivyo naomba tu msaidie ndio iachane.
Mama, wewe ni nyumbani ni wapi?
Ushago ni Machakos.
Oh, wewe ni Machakos. So Mr. nani mnaishi naye wapi? Mr. nani? Huyu anaitwa nani? Mutiso.
Mr. Mutiso. Tunaishi tu nyumbani Machakos.
Lakini hawa wanakaa Kiambu. So ulirudi kwa Wakamba?
Nimerudi nyumbani.
Uoleke huko na uzikwe huko. Ni sawa, mtu anarudingi nyumbani. Mama, enda nyumbani basi. Mimi nataka kuongea na mtoto wako. Mimi nimesema thank you whichever time I've been watching at Kito Smart KE TV. Ambia mambo ni yapi? Wafanye nini? Wafanye nini sababu hivyo ndo imekuwa. Huyu mtoto amefanya the good decision. Amekatalia mzee. Anasema aachi mzee. Mama, nilikuwa nimesahau kuuliza swali moja. Nani analipianga mtoto school fees?
Mzee Mutiso.
Ni mzee Mutiso.
Babake mlezi.
Na venye anasema mambo na basari.
Ah, hiyo ni kudanganya tu.
Ni kudanganya. Mimi nimesema asanti. Acha nisikize kwa upande wa mtoto na nione itakuwa namna gani. Tupatane next time. Bye bye.